Mahari nirudishe mimi hapo, wasahau na wasahau wasahau.
Lazima irudi.
Hakuna. Kwanza wewe hauna aibu kuthreaten mtoto wangu mbele yangu.
Sijamthreaten, sijamthreaten.
Kwa hivyo inamaanisha kila mara wewe umpiga,
Ndio
Hakuna pale
na ni
hiyo.
nimemthreaten.
ukweli.
Mother, tell them.
Na mahari nayo hakuna hata ndururu sirudishi.
Mom, mom, kwa heshima.
Let me tell you.
Usijaribu.
Ana heshima.
Wewe ndiye hauna heshima, utapiga aje mtoto wangu mbele yangu?
Muone.
Hauna heshima
Eh?
Ah,
Eh?
na hakuna mahari inarudi.
sifai kumdiscipline. Sifai
Unamdiscipline
Hakuna na
kumdiscipline.
kwani mimi sikumdiscipline?
ufai. Hey, look at you.
Sasa mimi ndio nitakuchapa sasa.
Sasa niletea.
Mimi nakuchapa.
Heshima, kwa heshima ya mama yako.
Mimi ndio nitakuchapa wewe.
Ni heshima tu.
Nitakuchapa.
Mtoto wa nani?
Nitamchapa huyu.
Hizi ni nini? Nilikununulia nguo ziko wapi? Nilikununulia nguo ziko wapi mpya? Unafanya nini hapa hivi?
Naosha manguo.
Tangu manguo.
Unaosha manguo?
Hizi ni nguo zako na za mama.
Hizi manguo unaona unafaa kuosha?
Hizi zote, hizi zote.
Unafaa kuosha hizi manguo?
Unaosha mpaka carpet.
Hapana.
Tangu lini?
Nani amekwambia kufua? Nani amekwambia kufua?
Mom.
Mama ndo amekwambia ufue.
Eh.
Unamdefend. Toka weka hapo na malizana na sasa.
Gosh, man, it's not
Sandra.
Kanisa yako. Kanisa yangu. Wote wewe simama hapo, simama hapo.
Sivyo baba nani?
Nataka nenda malizana na wewe.
Bwana.
Kanisa yangu.
Sivyo.
Kwa nini nimekutoa?
Sivyo bwana.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Watu wangu ni siku nyingine njema, tunarudisha Mwenyezi Mungu shukran kabla ya chochote, na hapa tuko kwa pamoja kwa meeting ambayo inaendelea kwa sasa hivi, na jana hapo tulimaliza tukisema kwamba tunatafutana na wazazi wa Sandrah. Tulikuwa tumejaribu kumpigia simu akasema hataweza kufika hiyo wakati, tukasema sawa, acha tu postpone ikuwe ni leo, siku ambayo tutaweza kupatana ili tuzungumze. Tunashukuru sana ako hapa, tunataka tuzungumze na yeye kidogo ili tuweze kujua hii maneno tunatatua namna gani. Yeah, uko aje bro?
Niko salama kidogo lakini si sana. Nahuzunika sana. Sijapata usingizi siku 3 sasa.
Usijali Omondi, mambo itakuwa sawa. Mbona unasema uongo Sandrah?
Sinamjua nini sasa anadanganya hapa eti hakupata usingizi. Why lie? Why lie?
Unajua hii ni matters of the heart.
I know you too well. I know you too well, man. I
Sawa,
Wewe ni
know you too well.
sawa, tafadhali
shetani wewe.
Hey.
msionyeshe mzazi wako anajua kwamba kuna hii shida wewe kati yako na Omondi.
Madhe shida yenye anajua.
Basi wachia tu hapo utamuelezea. Wacha kwanza tuweze kujuliana hali, si ndio? Yeah, tuache kuwa na nini na vurugu tafadhali bro. Hawa ni wazazi wamekaa hapa, tuwape tu heshima zao, si ndio? Uko aje madhe?
Mi niko sawa.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Tunashukuru kufika.
Kabisa.
Yeah. Uko aje Sandrah?
Niko poa pia.
Uko poa?
Mm.
Madhe uko aje?
Niko salama.
Uko salama.
Ndio.
Wewe ndio Mama Sandrah. Unaweza tuelezea uko hapa aje na labda kama kuna kitu unajua?
Niliongea na Sandrah akaniambia huyu mama mwenzangu na kijana yangu wanataka nirudishe mahari. Ndio.
So kwa hivyo ndio kitu umekuja hapa kuongelelea.
Ndio kitu nimekuja kuongelelea. Ndio.
Na alikwambia tu hiyo peke yake ama alikupea sababu ya kutosha yenye inafanya wanataka mali irudi?
Kuna sababu mingi na ni kama sasa familia ya kijana yangu inaingilia msichana wangu. Na mimi msichana wangu nimemlea vizuri. Ndio.
Sandrah, ulielezea mzazi wako kitu yenye ilifanyika?
Hajaelewa vizuri huyu.
Acha nikwambie, kuna kuanga tumekuwa na scandals mingi between mimi na Baba Joy, a lot of them, and I've been telling my mama kila kitu. Unajua sasa the main issue here ni ile yenye you know man is to error, na hiyo hakuna, nilishindwa kufunguka kuambia madhe.
Era ngapi mpaka wazazi wanaingililia? Era ngapi?
Nini kwenda huko,
Achana, achana.
Era ni ngapi?
usiniletee mwanaume.
Achana, achana bro.
Man is to error.
Unaona vile anaongea mama? Unaona?
Alafu tena nilishindwa venye naweza ambia madhe hiyo scandal ilitokea. Mi niliambia tu madhe, mama Omondi na Omondi mwenyewe anasema they wanna take their dowry back. Madhe akasema kwani on what arrangements? Mi nikamwambia maybe tukikam meeting watakwambia, but mimi what I know is nilikosa na nikaomba msamaha. I told mama nilikosa na nikaomba msamaha, but they have refused to forgive me. They are saying that they wanna come and take their dowry back.
Yes.
Sasa unajua wewe ungeelezea madhe, mama yako ungemwelezea vizuri makosa.
Ndio.
Unajua labda mama yako hakuelewa. Madhe, kabla hatujakuelezea makosa hii vile ilianza, uko tayari kurudisha hiyo mali ya wenyewe?
Nani? Mahari nirudishe? Mimi? Hapo wasahau na wasahau wasahau.
Lazima irudi.
Hakuna.
Kwanza wewe hauna aibu kuthreaten mtoto wangu mbele yangu.
Sijamthreaten, sijamthreaten.
Kwa hivyo inamaanisha kila mara wewe umpiga.
Ndio
Hakuna pale
Na ni
hiyo.
nimemthreaten.
ukweli.
Madhe, tell them.
Na mahari nayo hakuna hata ndururu sirudishi.
Mom, kwa heshima zako sikia kwanza kosa lake before uongee.
Kosa lake lipi?
Sikia uzito wa kosa lake kwanza before uongee.
Ukiona watu wawili wakikosana, si mmoja anachangia.
Lakini ukiona wazazi wanaingililia, jua ni kosa.
Mimi chenye nitasema wewe na msichana wangu, makosa yako, tujue yako, tujue yake.
Yes.
Kweli.
Yes, mama.
Lakini mimi msimamo wangu, mahari hata ndururu.
Kiendacho kwa mgamba hakirudi.
Aya, tusikie uzito wa kosa kwanza. Mam, mwambie.
Madhe, usiseme hivyo kwanza kabla hujajua makosa.
Kweli.
Unasema kwamba mtoto wako kukuelezea kitu yenye ilitokea yenye inafanya watu wanadai mali.
Hata kama ngoja kwanza.
Hakukuelezea makosa yenye ilitokea ama alikuambia unajua?
Sasa hiyo makosa ni kama imefichwa, sivyo? Sasa siniambiwe, na hata kama makosa iko, msichana wangu ameishi na wewe kwa muda gani?
Yes. Tell them.
Kweli, ni kweli tumeishi sana na nimemvumilia miaka ngapi?
Ameishi na wewe kwa muda gani? Hapana. Mahari
Ambia madhe.
Mimi
niambiwe makosa.
unajua pale nilikuwa nimetoka mama, hata wewe ukiangalia mpaka sasa pale nimefika saa hii. Lakini mimi nikienda kazi, yeye anafanya vitu behind my back. Ni sahihi kweli?
Tell mama we have been staying with you for how long?
Lengo halisi.
Ni sawa kustay, si shida.
Nyinyi
Hey.
Shida ni kenye umekuwa ukifanya.
unajua vile vile umekuja unaongea sana mahari, ndio nimesikia ukitaja. Ungeniambia makosa ya msichana wako ni hii na hii na hii.
Huyu anastahili
Yes.
Sasa madhe, najua Sandrah hata muelezea.
kuambia.
Sasa madhe, fanya hivi, mimi nataka nipee nani Omondi akuelezee makosa yenye ilifanyika. Unajua kwamba anakuanga na mtoto na yeye, si ndio?
Ndio.
Kale kadogo kanaitwa Joy.
Najua.
Unamjua?
Ndio.
Nataka nipatie Omondi nafasi akuelezee makosa yenye ilifanyika na kitu yenye imefikisha mpaka hapa wakanadai mali yao.
Na usidanganye, usidanganye.
Ndio labda kama utaelewa, hata danganya. Si mimi niko hapa. Mimi niko hapa na najua kila kitu.
Mimi ni wa kanisa, si kama wewe.
Haya, wacha nielezee alafu niongee.
Akidanganya mimi nitasema nadanganya.
Sawa.
Yeah.
Aya, asante sana mam. Pole kama nimekuja juu, wacha nianze on a polite note. Mam, mimi nilikuwa Nakuru 2 months. Hapa na pale nikitoa jasho, nikimwaga damu, niki grind day to day, night to night, silali. Lakini msichana wako huyu, huyu ni mwenye unaita Sandrah huyu.
So what God you can nini?
Ongea na yeye. Ongea tu.
Usiniguze na niko na mama yangu hapa.
Usijaribu kutishia msichana wangu.
Usimtishie. Wewe ongea tu bro.
Hey, usinilete.
Huyu unaona vile anamea?
Hey, I'm with my mama here.
Huyu ndo ako submissive kwa bwanake. Haya.
Ulikuwa unanitisha hivyo kama dhaa yuko.
Mimi nikiwa na wacha niongee. Tani yako itafika. Mimi nikiwa Nakuru nilipata ujumbe. Msichana wa, yani bibi yangu, msichana wako, pastor wa kanisa yenye mimi mwenyewe nimeiamsha, wanashirikiana kingono. Kila siku wako na uhusiano. Sikuamini mpaka kila siku imekuwa ikifanyika, ni kila siku.
Kila siku you hear him, you hear him.
Kila siku. Mimi mwenyewe natuma pesa, lakini pesa inaenda wapi? Analia amekuwa mgonjwa, analia sijui Joy, oh anataka pesa sijui nini. Kumbe pesa inaenda kufanya nini? Wanachukua hotel siku nje, Sarova. Waenda kulala nje. Ati saa Joy yako kwa nyumba leo, wanaenda kulala nje. Sasa mimi mama nitafanya nini? Nikaamua nifanye nini? Nichukue ndege, nikuje direct. Si hata basi ama nini, nichukue ndege nifike haraka. Nikawapata kwa bedroom yetu, bedroom, matrimonial bed yetu.
Na si labda walikuwa kwa maombi ya kutakasa bedroom.
Ndio hiyo mama, ndio hiyo mama.
Maombi wakiwa uchi. Ah, sawa, ni sawa mam, ni sawa.
Ndio. Walikuwa
Ni
Nilikwambia nilikuwa
wanafanya
sawa mam, haina shida.
mgonjwa.
pastor akikuja kutakasa bedroom kama kuna
Yes.
Uchi, uchi, uchi,
mashetani itoke, kuna shida gani?
Hallelujah.
Hapana.
uchi, uchi wa mnyama.
Mate.
Nani mwingine aliona?
Uchi.
Uchi gani? Nani
Nani mwingine aliona?
Mimi nilikuwa hapo madhe.
mwingine aliona?
Alikuwa?
Mimi nilikuwa hapo na tuko mpaka na video. Tuliwapata wakiwa bed na walikuwa uchi.
Na kama deliverance ilikuwa inaendelea.
Deliverance gani mam ya watu wakiwa uchi? Ah, alisema ni mgonjwa, alisema ukilalia akilalia pasta kifua, hiyo ni kuombea aina gani?
Deliverance ziko. Na alikuwa amekuja kunianoint. Pastor alikuwa amekuja kunianoint.
Akilalia pasta kifua.
Nilikwambia hiyo from the word go. Pastor alikuwa amekuja kunianoint.
Anointment inatoka kwa kifua.
Hey!
Kifua. Ukilalia pasta kifua.
Hey, usilete.
Haya, unajua nini? Ndio hiyo yote itendeke.
Mama.
Ukienda Nakuru umekuwa ukikuja.
There must be a reason.
Nimekuwa nikikuja, si ati sijakuwa nikikuja.
Wewe ambia madhe ukweli, ambia madhe ukweli.
Nimekuwa nikikuja. Una
Ulikaa Nakuru for how long?
Mimi naona labda wewe huwajibiki vizuri.
Thank you mama.
hapana, sasa unakuwajibika.
Thank you mama.
Okay, yeye kwake anataka kuwajibika kipenzi.
Hauwajibiki vizuri.
Kipenzi ina gani? Unataka sex.
Let me ask you.
Pastor anakupatia vizuri.
Let me ask you man.
Unakula sex.
It's not like sijui pastor ananipa vizuri ama nini.
Ni nini tena unataka?
I've been telling you, money is not everything.
Unakula. Unavaa vizuri.
Money is not everything.
Wewe shida yako ni pesa. Pesa
Sema mambo na pesa.
Hey! Kwani pesa ni kila kitu?
haiwezi kufanyia kila
Haya.
Pesa ni kila kitu wewe.
kitu.
Mama Joy.
Pesa ni kila kitu.
Mnajua vile nimelea huyu msichana wangu kwa shida.
Madhe waambie, madhe waambie.
Mama Joy aliniacha juu ya nini? Mama Joy aliniacha juu ya nini?
Hamtaniletana niko hapa na mama na nini
Mnajua
Ni
yako.
nimeteseka na huyu msichana wangu sana.
sawa, umeteseka na mimi nimeteseka from scratch.
So what?
Heri wewe umeteseka na mimi nimeteseka kivyangu. From scratch. Unajua Mama Joy aliniacha juu ya nini?
Sasa fanya hivi. Hapana.
Mother, talking of Mama Joy, do you know that they are still together?
Wapi evidence?
Bado mnaongea and I have evidence.
Wapi evidence? Nionyeshe evidence.
Mother, nitakuonyesha na hata juzi nilikuonyesha ukiwa na madha yako.
Nionyeshe evidence. Nionyeshe evidence. Wapi?
Mkanini. They are still
Iko wapi?
Unajua chenye
together.
Iko wapi?
ushawahi uma huwa kinaleta ndoto.
Ah, ni sawa, haina shida.
Yes. Yes.
Hiyo nilikuwa na yeye nikakubali
Kwa hiyo
Tell him.
tukaachana. Na yeye tukaachana.
Tell
sasa lazima tufate, labda yeye alikuwa analipisha juu wewe pia ulimfanyia hivyo.
Na hata niliona messages.
Wewe ulikuwa unalipisha, ulikuwa unalipisha, si ndio?
Yes.
Ulikuwa unalipisha.
Kwani tit for tat?
Mimi tena nataka dawari yangu leo 1 million.
Hakuna dawari.
Gani?
Nataka leo.
Hakuna
Gani?
Leo nataka mama, leo tunachukua dawari yetu.
dawari. See, you have been using me. You have been using me for 3 years.
I'm not mimi nimeona vile umeona
Hebu ngoja, hebu kaa chini.
Yes, mama.
Dawari alipatia
saa hii.
Sit down.
nani?
Ulipea nani?
Ni Joy, ni huyu ndio ulipea dawari ama ni mimi?
Mama, nilileta dawari hivi mimi mwenyewe nikapatia kwa bahasha.
Hiyo dawari ukileta nilikuwa peke yangu ama nilikuwa na wazee?
Ulipea nani?
Ulikuwa mama, ulikuwepo, si unaruka?
Nilikuwa, lakini silikuwa na wazee.
Yes.
Wazee walikuwa.
Yenye imeliwa na kila mtu, mimi nitoe nirudishe.
Haina, mimi nataka.
Mimi
Kwa sababu sipati manufaa.
Tell him. Tell him, mama.
hapo
Sipati manufaa.
Tell him.
hakuna, hapo hakuna.
Tell him.
Wewe nyinyi mdomo unaongea sasa hivi.
Usijaribu.
Chana bro.
Usijaribu.
Unaona mama, unaona?
Chana.
Mother, unaona?
Kabla umpige utanipiga mimi.
Bine unaona?
Unamuona? Mother, unamuona?
Utanipiga mimi.
Hey!
Usijaribu.
Hautatuletea, hautatuletea mwezi wa
Sasa wewe unataka nikae na yeye. Huyu ndo ulimlea. Ulimlea.
hautatuletea.
Nimemlea vizuri na nyinyi ndio mmeharibu mtoto wangu.
Angalia vile anaongea saa hii.
Look at you.
Joy, hebu nyamaza kwanza.
Kaa chini bro, tuongee.
Nyinyi ndio mmemharibu.
Kaa tu chini bro.
Ha?
Dawari yangu nataka leo.
Hakuna ulipatia nani?
Mama, dawari yangu nataka leo.
Ni yeye ulipatia ama ulileta nyumbani?
Leo hii. Nilileta hata kama wazee walikula, wewe ndo ulikuwa
Bro, kaa chini.
Hakuna hata ndururu utapata.
pana. Ndio nataka.
Kiendacho kwa mganga akirudi.
Ongea na kijana akae tu chini kabisa.
Mganga alikufa.
Hakuna.
Nani madhe, unajua sio
Hey.
Mimi upande wa mahari, wacha niseme hapa.
vizuri.
Yes, mama.
Na sirudi nyuma. Hakuna ndururu yeyote atapata. Hakuna. Amekaa na msichana wangu.
Yes.
Amekuwa akimlisha. Ndio amemlisha, but sikiza, umemlisha na yeye amekuhudumia.
Hata umesema vizuri, nimekuwa nikimlisha.
Ndio hiyo.
Unasikia?
Hajanitosheleza huyo hata sasa.
Na mbona unateta sasa kama unasema
Hey.
Mimi hata sitaki mambo,
Tosheleza
hajakutosheleza na
mimi nataka dawari
anateta nini?
ukaona kutoshelezi unasema ulimpata na mchungaji.
yangu. Mimi nateta kwa sababu ya nini?
Shida iko wapi?
Thank you, mama.
Shida ni yeye, shida ni yeye. Yeye kimwenyewe shida ni yeye.
Juu unasema hajakutosheleza na labda basi kama hamko sawa, shida iko wapi?
Silete. Yeah. Silete. Hey.
Mimi sina shida na mimi nataka tu akuwe sawa.
Lakini msimamo wangu ni hivi, kijana yangu.
Yes, mama. Tell him.
Tukae chini tuongee maneno tusuluhishe. Lakini upande wa mahari, upande
Mama, hapa tunakuwa hapa hapana.
Yes, mama.
wa mahari
Hapo hapana.
Listen very well.
usijaribu kugusia.
Nani madhe, mimi ningependa kuongelesha nikikwambia hivi, kulingana na vile tunaongea sio vizuri na tuwezi suluhisha. Kulingana na vile tunaongea, si kwa ubaya. Huyu msichana akipatikana na pasta kwa bedroom na uchi, hiyo ni kitu yenye unaweza muadvise kwamba afanye.
Sasa ile kitu chenye kiko, unaona, tukae chini tusuluhishe.
Asante.
Si hata unaona madhe amenyamaza.
But mimi nikiangalia, hebu nyamaza kwanza, nikiangalia vizuri, lengo imekuwa huyu anataka alafu kishachukua mahari huyu naye anaenda wapi?
Mahari.
Anarudi kwenu.
Hakuna nafasi yake kwangu iliisha wakati ulikuja ukajitambulisha, kwisha.
Anarudi kwenu. Ni mama, hata mama.
Iliisha. Madhe.
Hakuna nafasi yake kwangu, hakuna. Na hebu jaribu, nitakufanyia kitu utaishi kunikumbuka.
Madhe mwambie, unafikiri unaweza chezea
Mungu halali, Mungu wangu halali.
Ukaroge, enda ufanye zile zote utaweza.
mtu?
Nitafanya.
Enda ukafanye.
Utanitafuta ukitembelea
Anasema, hey,
Enda ufanye.
magoti.
Sisi ni watu wa mtoto
Hakuna hapo.
Sisi ni watu wa kanisa.
wangu hawezi fanyika
Wa kanisa.
unasikia?
kitu.
Hey,
Hata mimi ni wa kanisa.
Unaona?
like mother like son.
Hii ni shetani hii ulilea hii.
Like mother like
Oh.
Unasikia mtu anaongelea mama?
son. Like mother like son.
Sisi ni watu wa kanisa.
Kwanza
Hata
Hii ni shetani.
nikuulize, nikuulize.
ukitumia nini mtoto wangu
Madhe muulize.
Yaani mmeishi na shetani hii miaka yote?
hauwezi mfanya kitu.
Ndio nauliza.
Ndio nimejua ni shetani leo kabisa.
Wewe usituletee.
Mmeishi na shetani? Sasa mimi nimesema hivi, mahari hairudi. Tunakaa hapa tusuluhishe.
Haya.
Msichana kwangu hakuna nafasi, nafasi yake alikuwa analala, ilichukuliwa na wengine.
No.
Aende lale kwa pastor.
Hakuna.
Anaenda kwa pastor.
Na tena kwa pastor aendi.
Pastor, angalia dera amevaa.
Yeah.
Anaenda wapi?
Pastor si ako na bibi.
Angalia dera amevaa.
Pastor ako na bibi.
Pasta ako na bibi ama ana?
Pastor ako na bibi.
Bas,
Oh, unataka
Pastor
mtoto wangu,
niende?
ako na bibi.
sikiza, ngoja ngoja. Mtoto wangu ataenda kuwa jikoni kwa nyumba kubwa.
Thank you.
Hapana, sivyo mama.
Yes.
Thank you,
Haendi
Amekubali kutoshea.
mama.
kuoleka bibi wa pili.
Hello.
Amekubali kutoshea.
Hey.
Nimesema huyu ulikuja na ukaniambia umekuja kujitambulisha.
Na sitaki.
Na wacha nikwambie, mbingu chini inatambua wewe na yeye ni mwili na hakuna kurudi nyuma.
Mmoja.
Hata kama ameenda, hata kama ameenda.
Hiyo nimekataa.
Sirudi nyuma.
Nimekataa kabisa. Mama Sandrah, Mama Sandrah.
Mama mwenzangu, hata ukikataa, angalia tu, angalia.
Ni hivyo tu. Hey, look at me.
Mimi ndo nimelesha, mimi ndo mimi.
Look at me.
Angalia.
Ni kazi yangu hii.
Mali safi.
Usilete, usilete.
Ni kazi yangu hii.
Hakuna kwenye anaenda.
Hey,
Mimi na wewe
Hii ni kazi yangu hii, ni kazi
hakuna.
tutasuluhisha hii.
yangu. Anajifanya hapa saa hii muone.
Kulingana na Biblia.
Wewe usilete mbele ya mama yangu. I'm with my mother right now.
Mimi na wewe tutasuluhisha. Mama mwenzangu, yaani unaingilia nyumba ya kijana yako unataka kubomoa,
Hey, yes.
Hapana, sibomoi, sibomoi.
kusema ukweli. Hapana. Hata mimi niko na watoto lakini siwezi kubali.
Madhe, sinakwambianga mama
Hebu nisikilizeni. Woi, tafadhali nisikilize.
Hebu
Omondi anamwangukianga, anamteteanga,
Mumeongea.
Ngoja
anakuanga side
wacha Mama Omondi aongee.
mama aongee ndio.
yake.
Wacha Mama Omondi aongee.
Wacha niongee.
Nisikilize tu, nipe sikio lako tu nikuambie. Ati kama sisi wa mama, unajua sisi wa mama huwa tunaharibu.
Asante mama.
Sisi wazazi, nimesunguza kabisa nikaona huwa tunaharibu sisi watoto. Tunaharibu hawa watoto. Sababu ni gani? Kama tungeonyesha vijana sio vizuri kwenda kupanda panda mbegu pahali mtu hajapalilia vizuri, akungekuwa watoto chokola. Si ndio? Haya, kama tungelionyesha ngojeni, nipeni tu tafadhali kama mzazi.
Pastor wako. Pastor wako. Ulienda kwa chokora.
Ona na nyinyi mtanyamaza.
Hebu mniheshimu tu kama mzazi. Kama tungeonyesha wasichana wetu tamani mbaya, kutamani sababu msichana si jai ilimtoa kwa kijana wangu, si ndio? Si alikuwa anakula.
Ndio mama. Kweli.
Mimi mwenyewe mama, mimi huwa natoa chakula nyumbani nawaletea mahindi, unga wa Mwangi.
Na ngoja nikuulize.
Ngoja nimalize.
Hiyo chakula unaniambia kwangu haikukua.
Ngoja nimalize.
Haikukuwa.
Ngoja nimalize.
Haikukuwa.
Ngoja nimalize.
Tunaona venye anaongelesha mamangu.
Mimi mwenyewe ndo mlikuwa mnalala kwa nyumba ya matope.
Unaona? So what?
Haikukuwa.
Tulikuwa comfortable now.
Hebu pia
Look at you.
Oh,
wajibu, pia mimi
Hey.
unasimama sasa hivi.
nitawajibu.
Yes, mama.
Haikukuwa.
Ngoja nataka kuwajibu.
Ona.
Usinilete.
Ngoja.
Kuna kitu moja tu ilimtoa kwangu peke yake.
Sisemi kuwa, sisemi hakuna. Sisemi hakuna, lakini
Hata kama ni strungi ilikuwa, tulikuwa tunatosheka.
Na tulikuwa
sikatai.
Na
comfortable nayo. We were comfortable with it.
Sikatai.
mlikuwa mmekonda nikawa
Look at you.
Nani alikwambia?
Kwenda huko.
angalia saa hii.
Nani alikwambia?
Angalia hivi zile saa hii natoshana.
Kwenda huko. Natoshana aje?
Angalia sisi tunatoshana.
Natoshana aje?
Hii ni kazi yangu.
Wewe usiniletee hadi.
Hii ni kazi yangu.
Unaona venye anaongea mbele ya madhe. Look at this man.
Lakini mimi chenye nakataa mama mwenzangu na kusii.
Ni kazi yangu.
Wacha kusema msichana aende mahari irudi. Tukae tuongee, tusuluhishe.
Mahari irudi.
Ndio tujue nini ilifanya huyu akatoka akapatikana na mchungaji.
Lakini mimi kama mzazi, mimi nafuatilia Biblia.
Ndio.
Sababu hata wakati wa Musa nani huwa anapatikana na makosa?
Si Biblia pia inasema msamehe mara saba
Wakati wa Musa
Wakati wa Musa,
70.
Wewe unataka msamaha na uone makosa yako.
hiyo ni agano.
Biblia imesemaje?
Ngoja.
Usherati ni wa nani?
Hata mimi najua hiyo Biblia. Wakati wa Musa hiyo ilikuwa agano ya kale.
Ndio hivi.
Saa hizi Yesu alipokuja akakufa msalabani, tuko kwa agano jipya.
Thank you mama.
Ni wapi wamesema watu watengane?
Ndio mama. Hakuna.
Katai.
Ni kifo tu. Na mimi ninasema
Kifo tu itakatanisha, lakini
Itatutenganisha kifo peke
kifo ndio itawatenganisha.
mimi nasema
yake.
Sasa saa
Kifo Baba Joy.
ngoja.
hii mimi najua wewe umekufa, mimi sikutaki.
Kifo Baba Joy. Pole.
Wewe ndio unajua, lakini si
Kaa hujanizika, kaa
Ngoja, hebu
Sikutaki.
hatujamzika.
hujanizika.
ngojeni.
Saa hii sikutaki saa hii, najua wewe umeenda.
Tafadhali ngojeni.
Hatujamzika.
Mimi kwa roho yangu nimemzika.
Lakini mama, wacha nikuambie. Usherati ni kwa msichana. Lakini hakuna kijana, hakuna mwanaume msherati.
Hata yeye pia ni msherati madhe. Hata yeye pia ni msherati.
Hebu sikia. Na hiyo kifo yenye unasema imekuja yenye unaharakisha, wewe ndio utaipata.
Amen.
Unawasikia?
Wewe ndio
Amen.
Unajua sisi ni wa kanisa.
utaipata.
Amen.
Yes.
Umejibu mwenyewe.
Sisi ni wa kanisa.
Huyu nimemkava na damu ya Yesu. Hakuna kitu mtamfanyia.
Ngoja nikwambie.
Sisi ni wa kanisa.
Hakuna kitu,
Hakuna.
Damu ya Yesu gani?
hakuna, nimekataa.
Back to sender. Back to sender.
Back to sender gani?
Upende usipende.
Mahari haturudishi.
Back.
Hakuna.
Upende
Madhe,
Mom.
usipende.
mahari hairudi.
Huyu ni wako wa kufa na kuzikana.
Na mahari
Upende
Heri nirudie Mama
hairudi.
usipende.
Joy.
Upende usipende.
Si unaona?
Na unaona unataja Mama Joy, kwa hivyo wewe ndio ulianza hiyo tabia, ndio
Heri nirudie.
Yes, and I've been telling you.
msichana wangu akalipisha.
I've been telling
Nimejua
Hakuna tabia
you.
Mama sio hivyo.
This man is a pretender.
Unajua nani Mama Sandrah?
siku cheat nje.
Huh?
Mama Sandrah.
Mama sio hivyo.
Mama Sandrah ni venye hujui maneno venye iliendelea. I wish ungekuwa pale siku ya kwanza.
Hapana, ni
Thank you.
Kwa sababu vitu zilifanyika
hivyo.
Asante sana.
ni mingi sana. Hata kando na vitu zenye tumesema huyu mtoto wako kulala na pasta, alifanya vitu zingine mingi sana zenye zilikasirisha huyu.
gani hizo?
Gani?
Huyo mtoto mwenye anaitwa Joy, unajua miaka zake ni mtoto mdogo sana, 7 years ama miaka ngapi? Unajua miaka zake ni mtoto mdogo sana. Kazi yenye tulipata ule mtoto akifanya pale, hata ingekuwa ni wewe, haungesikia vizuri.
Hiyo siku Joy mwenyewe alisema anataka kuosha nguo.
Muongo, nyamaza tunaongea.
Hata madhe unajua.
Ngoja, kile chenye kiko saa hizi.
Nyamaza tunaongea.
Kwa nini tusikae tusuluhishe? Mumekuja na nia, mnataka mahari. Kwa hivyo shida ni mahari. Mama mwenzangu, ile mahari nililetewa ndio ilikuuma.
Mali iko niuma, lakini vile iko nataka ile mtanirudishia, hata kama ni kuota ya ile niliwapatia, mrudishe nipeleke kwa ule msichana anaoleka na kijana wangu.
Hata hiyo kuota. Unasikia? Unasikia sasa?
Yes, msichana wako ameshindwa na kumtuza bwana yake.
Sasa ngoja niwaambie. Hajashindwa. Kwanza
Ameshindwa.
Ameshindwa.
kitu ya kwanza nikuulize. Wewe ni bibi ulioa ama ni maid ulikujia?
Ameshindwa.
Sasa namuona kama maid.
Nimekuuliza, unataka kushughulikie Joy, sijui afanye nini, sijui afanye nini.
Ni maid. Responsibility zake.
Wewe ndio unafanya msichana wangu anakosa nafasi ya kupata na wewe kujumuika.
Haya, nikiandika
Sikiza, andika maid.
Alafu ako always absent.
nikiandika maid haina shida.
Sikukupa maid, nilikupatia bibi.
Nikiandika maid ataanza kusema na cheat na maid.
Na huwa anakuja kila weekend, anatoka
Hapana,
Ataanza kusema hivyo.
anakuja.
Mimi namjua na hii mdomo yake.
sio hivyo.
Uongo, kwenda huko, kwenda huko. Na ulikuwanga na hiyo
Nalala na maid.
Mimi nikiangalia vizuri ndio pesa unatoa,
tabia.
Ndio.
lakini wacha nikwambie kijana yangu, pesa si jawabu ya kila kitu.
Ndio hiyo, I've been telling him.
Hiyo pesa yenye uko nayo hiyo, mbona msiandike maid wa kuangalia Joy?
Atasema nalala na maid.
I've been telling him. Si unaona?
Nini?
Mama, kijana wangu aandike maid.
Kitu ingine
Kwani kazi ya huyu msichana wako ni gani?
Unaona? Si unaona?
Kwani kazi yake ni gani?
Bas, hapa wewe ndio unaharibu mtoto wako.
Si unaona? Hey! I can never be a maid.
Na wacha nikwambie, unaona hii?
I can never be a maid. Look at you.
Haya,
Hapa kutaandikwa
Kwenda huko.
Uko na macho?
maid.
unaona hii, unaona vile unaona hii mdomo
Hii ni macho moja.
Kwenda usiniletee.
inaonyesha hii.
Niko hapa na madhe, usiniletee.
Hii mdomo nilesha hii.
Na tena mnasema anatesa Joy.
Eh?
Mtoto lazima afundishwe kuosha vyombo.
Amemtesa.
Lazima mtoto afundishwe
Angalia
8 years.
job.
ya mtoto angekonda.
Lazima afunzwe kwani?
8 years anaosha nguo inatoshana sijui na kama bedroom
Kwani? Lazima.
Basi nimekuambia andika maid.
nzima.
Si ndio hiyo?
Sitaki maid kwa sababu ataanza kusema
Anataka mtoto wake
Haya, nunua washing machine, uko na pesa.
nalala na maid. Iko.
Iko nini? Iko nini?
Washing machine iko.
Tangu iharibike ushaiunda, tangu iharibike
Iko.
So wewe ulisema kwamba inafanya tukiwa pale,
ushaiunda. Kwenda huko. Kwenda huko.
Thank you.
tukikuuliza washing machine kama inafanya ukasema inafanya.
Ulisema itafanya.
Sikuwa nimejua iko na fault, but iko na fault.
Ulisema sema hujui kutumia.
Kwenda huko Baba Joy, hadi pia unajua kwenda huko.
Sasa chenye mimi nimesema.
Na Joy anajua kutumia.
Usiniletee.
Alisema itafanya.
Nakuuliza, mama yako amekutafutia bibi?
Mimi sijamtafutia.
Hapana.
Ama mama yako anataka mama Joy arudi?
Hapana.
Basi ni hivyo.
But mom, nakwambia kitu kimoja.
Sikiza.
Lakini mimi msimamo wangu ni mmoja. Hapa kwangu huyu hatarudi kwangu.
But mom, unajua kitu moja ni wewe uangalii impact yani magnitude ya
Yes, eh.
Ninaangalia.
uzito auangalii.
Unaendelea kuharibu mtoto wako.
Wewe unaangalia tu mtoto wako.
Hapana, na wewe pia unaharibu mtoto wako.
Unaendelea kumharibu. Hapana, mimi sijamharibu.
Huyu ni mwanaume.
Mimi nimeongea na hawa watoto mama.
Huyu ni mwanaume, huyu ni mwanaume.
Mimi nimeongea na hawa watoto. Huyu jo mtoto wako na huyu kijana wangu.
Baba Omondi. Shosho wa Joy
Mimi
Kwanza huyu
anakuanga hivyo.
nimeongea na hawa.
si mtoto wangu kwa saa hizi, ameoleka kwako.
Si ndio?
Hawa ni watoto wako.
Baba Joy, Baba Joy.
Hapana, mimi sitaki. Hiyo
Hatumtaki.
Hawa ni watoto wako.
tabia sitaki kwangu. Ah, no.
Hatumtaki.
Hamutaki na nani?
No, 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 no.
Wewe ulimuoa na nani?
Ah, no.
Mimi na mama yangu
Sasa
Sitaki hiyo tabia kwangu.
hatuwataki.
Mama Sandrah,
Mama yangu sitaki.
Kwani ngoja niulize. Huyu bibi ulijiolea wewe ama ulioa wako na mama yako?
Mamangu aliapprove.
Aliapprove.
Hey.
Hakuna kitu
Oh, kwa
Aliapprove.
You are a coward.
sikuwaeleza.
You are a
Aliapprove.
yes, yes, a coward.
coward. You are a coward. Yaani hauwezi jiamulia kama si mama.
Wachana na huyu ni mama's boy.
Niliamua, mimi mwenyewe
Mama's boy.
Kwenda huko, go to hell.
Mama
niliamua
Yes.
amesema, mama amesema.
wakati nilikuwa nakutongoza.
Eti mama amesema kwenda huko.
Mamangu alikuwa akukua. But lazima
Bas, mbona unasema mama ana
Eti mama aliamua kwenda huko.
lazima mam amuone. Akasema hiyo tick.
anamwapprove?
Amuone nini? Amuone nini? Wewe
Akasema
Anamwapprove kwa nini?
ungekuja kwetu, madha kukatae.
hiyo tick. Juu niko na pesa, alinikubali juu niko na pesa.
Nani alikukubali?
Look at you. Walikuwa wamekuja wangapi? Hata na pesa kushinda zako, walikuwa wamekuja
Alikubali niko na pesa.
Hebu mwambie.
wangapi?
Unaona hii mdomo? Hii mdomo, unaona?
Unaona? Let me tell you. Let me tell you, Mr.
Hii mdomo, unaona hii mdomo?
Man. Unaona nini?
Usijaribu kutoka kwa mtoto.
Unaona? Unaona hii mdomo?
Usijaribu.
Let me tell you.
Kwa heshima.
Usijaribu.
Ana heshima.
Wewe ndio huna heshima.
Muone.
Utapiga aje mtoto wangu mbele yangu?
Hauna heshima na hakuna mahali narudi.
Oh, sifai kumdiscipline.
Hakuna
Unamdiscipline kwani mimi
Sifai kumdiscipline.
haufai.
sikumdiscipline?
Hey, look at you.
Sasa mimi ndio nitakuchapa sasa.
Sasa niletea.
Mimi nakuchapa.
Kwa heshima ya mama yako.
Mimi ndio nitakuchapa wewe.
Ni heshima tu.
Bwana, uchapa mtoto wa nani?
Nitakuchapa. Nitamchapa huyu.
Hapana.
Mom, tulie, tulie.
Kwa nini usiongee na msichana
Huyu nitachapa.
Mom, tulie.
wako?
Tulie mom.
Kama hukumfundisha adabu mimi nitamchapa.
Mbona usiongee na msichana wako? Mbona usiongee na msichana wako?
Hata usiongee.
Mom, tulie, tulie, tulie.
Huyu mimi natandika saa hii.
Tulie mom, tulie.
Madam, unataka tusuluhishe maneno namna gani?
Ona hawa.
Tukiwa tunaongea hivi.
Kwa heshima tu ya wazazi.
Hapana.
Maneno mimi nasema hivi.
Unaona venye uliniona ukanitoka.
Wewe nitakuandika wewe vibaya.
Hakuna.
Heshima ya wazazi.
Wewe usifanye niingie mahali pabaya.
Maana utakas, kakas kaende
Tafadhali bro,
Na nitamlaani, sitamwacha.
kaone. Kabisa.
kaa tu chini bro, usiamuke tafadhali.
Wacha, ni nani hao?
Lete.
Usiamuke.
Wanaenda kwa waganga, si wanaenda kwa kanisa.
Bro, usiamuke.
Hii ni familia gani hii nilioa?
Sawa, usiamuke. Madam, unataka
Familia gani uliona?
Mimi langu.
Go to hell. There is no mahali that is coming back.
Hebu nyamaza mama, nyamaza mama, nyamaza.
Okay.
Wachana na huyo.
Okay, wewe unaamua aje?
Mimi langu ni hivi. Tutakaa chini tusuluhishe. Sandrah anarudi kwa mume wake. Hiyo tu.
Hakuna mahali narudi.
So kwa hivyo madam, uamini kwamba Sandrah alilala na pastor?
Unasikia vile mwanamke anaongea? Unasikia vile mtoto wako anaongea?
Kama hata
Wachana na yeye bro, wacha tuongee.
Hakuna mahali
Unasikia vile
Bro tafadhali.
narudi.
mtoto wako anaongea?
Bro, tafadhali, wacha tuongee.
Kiendacho kwa mganga hakirudi.
Mganga ni wewe.
Bro, ngoja kwanza,
Kwenda huko. Ni
Enda
ngoja kwanza.
wewe na mama yako kwenda.
mimi chenye nasema ni
Ibilisi.
Bro, ngoja kwanza.
hivi, tukae chini tusuluhishe.
Tulia kwanza bro.
Chenye mimi msimamo wangu.
Sasa mimi madhe tunataka tufanye.
Sandrah, kwangu unarudi?
Hapana, siwezi rudi kwako.
Basi.
Unaenda kwa pastor.
Madhe tunataka tufanye kwa sababu wewe uamini maneno venye inaendelea.
Aenda ulale kwa kanisa.
Hata hakuna kwa pasta narudi.
Nataka nitafute pastor.
I'm coming back at your
Alikuwa anajua anaenda wapi.
Already amejipanga.
place.
Ngoja bro, ngoja kwanza. Nataka tafute pastor. Ama kama sio pastor, bibi ya pastor. Kwa sababu uamini kitu yenye mtoto wako alifanya, akuja hapa akuelezee vizuri.
Hebu muite huyo pastor nijue walikuwa wana anoint ama wanafanya nini.
Na kama ni kusuluhisha maneno tafadhali madhe, kama ni kusuluhisha maneno usianguke upande wa mtoto wako sana pia.
Na yeye mbona anaangukia upande wa mtoto wake?
Sianguki.
Kwenda huko.
Asante.
Makosa ya mtoto wake.
Director kata.
Asante.